Habari za wakati huu, karibu na kualika hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuangazie masuala kadhaa ambayo yanahusiana na usajili kuelekea msimu mpya wa mashindano Tanzania Bara, na miongoni mwa swali kubwa ambalo baadhi ya watu walikuwa wakijiuliza kuhusiana na usajili wa wachezaji ambao Yanga wanaufanya kwa sasa, je, ni mapendekezo ya nani wakati huu ambapo kikosi hicho kimemtimua kocha mkuu wake Luc Eymael? Lakini imethibitika kuwa ni kamati ya ufundi ya Yanga Sports Club ndio ambayo inasimamia hili, na hiyo ni baada ya kujiridhisha na mapungufu ya msimu mzima walioyabaini kwenye kila mechi. Mwenzangu Timzo Kalugira leo amepata nafasi ya kufanya mahojiano maalum na mkurugenzi wa uwekezaji GSM Handisi Hersi Saidi, ambaye pia ni mjumbe katika kamati ya mashindano ya Yanga. Pamoja na mambo mengine, anaelezea mpango mkakati wa usajili kipindi hiki.
Usajili ni zoezi refu sana. Usajili sio zoezi ambalo linaanza siku moja tu, au kama vile kwenda dukani na kununua shati na ukatoka nalo. Usajili process yake inafuata taratibu zifuatazo. La kwanza, tukumbuke klabu yetu ya Yanga ilishiriki ligi kuu mwaka jana, mwaka huu I mean, msimu ambao umekwisha, na tulicheza mechi 38. Katika hizo mechi 38 tunayo kamati yetu ya ufundi ambayo inafuatilia progress za wachezaji, lakini wakati huo huo pia tunapata ripoti kutoka kwa mwalimu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinafanyika kwenye usajili wowote ni ku-identify udhaifu wa timu yako. La pili ni kutafuta replacement. Hiyo ni hatua ya pili, kwamba sasa jamani, tuna shida ya goalkeeper. Tunachokifanya ni nini sasa? Tunachokifanya ni kwamba kutafuta goalkeeper ambaye atatusaidia kukidhi ile tatizo ambalo tulikuwa nalo. Kwa hiyo pale ndo tunapopata options sasa, bana, kuna goalkeeper wa timu fulani, kuna goalkeeper wa timu fulani, na anaweza kuwa ni mchezaji wa ndani au anaweza kuwa mchezaji wa nje. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni kuangalia status za hawa wachezaji. Hawa wachezaji wapo katika mikataba au wanamaliza mikataba. Kwa hiyo cha pili, cha tatu ni kujua status ya mchezaji, na jambo la nne ni kufanya negotiation. Kwa hivyo kinachofuata sasa ni kuanza kumtafuta huyo mtu, kama anasimamiwa na agent, na maana kumtafuta agent wake, kama yeye mwenyewe mchezaji anajisimamia ni kumtafuta mchezaji na kujua status yake.
Tumeona mmeanza kwa kusajili wachezaji wa ndani. Vipi kimataifa, mnaendelea au mtaishia kwa hapa? Kwa sababu tumeona mmepiga wachezaji wengi chini, zaidi ya 10.
Unfortunately tuna wakati mgumu wa ugonjwa wa corona, nchi nyingi sana zimefunga anga zake. Kwa hiyo wachezaji hao kusafiri imekuwa ni shida. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia kujua anga hizo zinafunguliwa lini na kupata nafasi pia kuwaleta wachezaji. Kama mnavyofahamu, tunaanza pre-season tarehe 10 ambayo ni Jumatatu ya wiki ijayo, tunaanza maandalizi. Kwa hiyo nchi nyingi wanaonekana kufungua airport zao kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8. Kwa hiyo tusi, lakini tumemalizana na wachezaji na siku akitua, nyie ndugu zetu waandishi mtakuwa wa kwanza kufahamu.
Vipi mchakato wa kocha? Naamini watazamaji wetu wa Mshike Mshike mlitamani sana kujua hilo.
Wote tunafahamu mwalimu mkuu tumevunja naye mkataba, lakini la pili mwalimu mkuu msaidizi ambaye ni Mkwasa amemaliza mkataba wake, lakini la tatu tumevunja technical bench kwa ufupi. Kwa hiyo hapo tutakwenda kuijenga klabu yetu kwenye technical bench. Hilo ni eneo la pili kwenye upande wa nguzo za klabu. Sasa kurudi kwenye upande wa technical bench, yes, tunazo options nyingi sana. Tunazo options nyingi na option hizo zote tunazifanyia kazi, na very soon tutakuwa tumeshakubaliana na mmoja kati ya hao ambao tumeanza ku approach.
Swala la mchakato la La Liga limefikia wapi?
Tumefika kwenye hatua nzuri. Mkataba wetu ulikuwa ni wa miezi 4 katika hii phase ya kwanza, na sasa hivi tuko kwenye mwezi wa 3. Bahati nzuri hawa wenzetu jitihada kubwa sana wameiweka kwanza kutaka kutufahamu ili wafanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo tuligawanya hii katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ni hatua ya data collections, kwa maana ya wao kutufahamu na kupata taarifa zetu kamili. Hatua ya pili ni data analysis, na hatua ya tatu ni kukame up na recommendation, yale mapendekezo ya kiushauri.
Ni matumaini yangu kupitia kwenye Mshike Mshike Viwanjani utakuwa kama mwanachama na shabiki, basi umeweza kuyajua yanaendelea kwa kina ndani ya klabu yako. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Kalugira huyo na mahojiano maalum na mhandisi Hersi Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM. Lakini kwa sasa klabu ya Yanga inahusishwa kwa karibu sana na kutuma ofa kwenda Azam FC ikimtaka Sure Boy Salum Abubakar Salum. Lakini pamoja na yote, inasemekana awali Azam walitoa taarifa kwamba Sure Boy hauzwi, lakini tukasikia kwamba mchezaji mwenyewe ameomba anataka aondoke. Kulikoni? Kwa nini anataka kuondoka? Nini hasa kimetokea? Kwa nini Azam mwanzoni walitoa taarifa kwamba Sure Boy hauzwi? Naungana na Thabit Chumwi Zakaria, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC. Thabit, kama ambavyo watu wengi sana wanataka kufahamu, kwanza ni kweli Sure Boy ameomba mwenyewe aondoke Azam FC aende Yanga?
Swala la kwenda Yanga ni lingine, hajasema. Kifupi ni kwamba kweli amethibitisha kwamba anataka changamoto mpya baada ya kuwa ameitumikia klabu kwa muda mrefu. Anadhani ni muda umefika sasa kuangalia changamoto maisha sehemu nyingine, lakini hajasema anataka kwenda wapi. Historia ya Shua na kuhusishwa kwenda Yanga imekuwa miaka mingi tu, kila mwaka imekuwa, lakini makweli kwa too much, ilikuwa ndefu na imeanza muda mrefu sana tangu ile wakati wa corona pale tumesimamisha ligi. Mimi kama ndio mtu wa habari wa Azam FC nilikuwa nikipokea simu nyingi kutoka waandishi kila wakati, inabidi kukanusha tu, na kila mara ambapo tulikuwa tukimuuliza kama klabu, unamuuliza bwana, kuna tetesi hizi vipi? Akasema bwana, mimi klabu yangu ni. Kwa hiyo msimamo ulikuwa huo siku zote, na jana Yanga wakaleta barua rasmi, Wameonyesha interest, yani wametangazania kwamba wanamtaka Salum Abubakari.
Ndio.
Sasa kwa sababu viongozi walikuwa wana msimamo ule wa Shua wa siku zote kwamba yeye hataki kuondoka, klabu yake ni Azam FC, na wakajibu right away kwamba Shua haondoki.
Klabu yake ni Azam FC, hauzwi.
Shua mwenyewe kasema anataka kubaki hapa klabuni. Mwalimu anamhitaji katika kikosi chake, lakini ukiacha hivyo tu hata klabu sisi tunamthamini sana kwamba huyu ni mtu wetu, tumetoka naye mbali. Kwa hiyo jibu likawa hivyo, lakini baada ya kutoka hilo jibu sasa Shua ndo akatoka yeye akawasiliana na viongozi na kuwaambia, bwana, mimi naomba nikatafute changamoto sehemu nyingine, naomba mniruhusu niondoke, nimeshatumikia sana hapa, jasho langu jingi limeshakuwa hapa, mimi ni mwanafamilia wa hapa.
Okay.
Sasa kwa mtu kama Salum Abubakari, kitu ambacho klabu yetu inaweza ikafanya kwa kumuonesha heshima ni kumpa furaha.
Ndio.
Kwa kama furaha yake sasa ni kutaka kuchangamoto, yani hatuwezi kumzuia kwa sababu tulikuwa tunamkosea heshima kubwa sana.
Kuondoka.
Amefanya vitu vikubwa sana kwa klabu yetu na ni mtu ambaye tunatakiwa tumuheshimu siku zote tunapokuwa naye. Kwa hiyo kwa kipindi hiki heshima kubwa ambayo tunaweza kumpa ni kumruhusu aondoke.
Japo hutaki kusema moja kwa moja ni wapi yeye mwenyewe anataka kuelekea, lakini tayari taarifa zinamhusisha kwamba anaenda Yanga na Yanga walishaonyesha nia ya kumhitaji. Ila kwa siku za nyuma pia tukirejelea hata michezo ambayo ilikuwa inahusisha Azam FC na Yanga, kama sio baada ya mchezo basi kabla ya mchezo lazima jina la Sure Boy litatajwa, na ilifika wakati mpaka watu wanamnyoshia kidole wanaambia amecheza chini ya kiwango kwa sababu ana mapenzi na Yanga.
Ni bahati mbaya tu kwamba hizo huwa ni mbinu za maadui kutaka kututoa mchezoni, kwa sababu Salum Abubakari ni mmoja wa wachezaji wetu bora sana tumekuwa naye siku zote. Kwa hiyo unapotaka kwenda kupambana na mpinzani wako, kitu cha kwanza ambacho unafanya ni kumtengenezea madhaifu kwa namna nyingine yoyote ile. Lakini nikwambie, Salum Abubakari katika timu ambazo amekuwa akiperform sana ni mojawapo mechi dhidi ya Yanga. Amewafunga magoli mawili, ametoa pasi mbili za magoli na amekuwa akicheza kwa kiwango kikubwa sana. Kwenye mechi labda ukizungumzia kama mfano Yanga na Simba, mechi na Simba Salum Abubakari hajaifunga hata goli moja. Hajawahi toa pasi ya goli na amepata kadi nyekundu mbili. Kwa hiyo matokeo haya kwa Simba yangekuwa ndio yanakuja kwa Yanga, hiyo kauli yako labda ingekuwa ina justify. Lakini kinyume chake kwenye mechi na Yanga ndo amekuwa akifanya kitu kikubwa sana, ila kelele zimekuwa nyingi kwa sababu watu wanataka kumtoa mchezoni na vitu kama hivyo.
Sawa, cha mwisho labda ni dhahiri kwamba Sure Boy anaondoka Azam FC, lakini anabaki katika kumbukumbu na kitabu kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wameifanya Azam FC ifike hapa ilipo sasa. Je, kwa zile nyakati ambazo sasa mnafikiria kuwa na wale magwiji wenu wachezaji ambao tunasema ni hawa homemade, yani kutoka pale Azam FC, Sure Boy kwa wakati wote tumtarajie, hata kama ataamua kustaafu bado atarudi tena Chamazini na kuwa sehemu ya wana Azam FC.
Maisha ya mpira hayatabiriki. Inawezekana tukawa hivyo kwa sababu ni mtu ambaye ana historia kubwa sana na klabu, lakini sio peke yake. Unajua wako wengi, yani yeye ni gwiji wetu, lakini yuko na wenzake wamekuwa nao tangu huko nyuma. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea. Kama atapata nafasi ya kurudi kwenye klabu akatoa mchango mwingine upande mwingine, itakuwa jambo la heri. Kama ni nafasi itamkosa atakwenda kwa mwingine, ni jambo la heri. Mpira huko hivyo, yani maisha ya mpira, wachezaji 11 uwanjani, yoyote katika yule anaweza akapata nafasi mfano akatoa mchango wake.
Zaka, asante, nikushukuru.
Asante sana.
Naam, ni Thabit Chumwi Zakaria huyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC. Lakini wakati harakati za usajili zikiendelea kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Mbeya City, klabu hiyo ambayo haikuwa na msimu mzuri sana kwenye ligi msimu uliomalizika hivi karibuni, wameweka wazi mikakati yao pamoja na swala la kocha wao Amri Saidi. Katibu mkuu wa Mbeya City ambaye pia ni mtendaji mkuu Emmanuel Kimbe ameeleza hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu kutoka Mbeya Kakuru Msimu, huku akiwataka mashabiki wa Mbeya City kuendelea kuwa na subira wakati huu ambapo ligi imemalizika na wanajiandaa kwa ajili ya msimu mpya.
Katibu, tungependa kufahamu pengine sasa hivi tuko mapumzikoni na mikakati yenu ikoje kuelekea msimu wa 2020 21?
Ya kwanza hivi sasa management imepokea taarifa ya mwalimu na inaipitia kuona mapendekezo ya mwalimu na yale ambayo anadhani yatafanywa kazi kwa msimu unaofuata 2020 2021. Kwa hiyo moja ya eneo kubwa ni usajili, kwa maana kuongeza nguvu timu kutoka palipokuwa. Tunafahamu fika kwamba msimu uliokwisha kwa changamoto nyingi sana, lakini ni yetu matumaini kwamba pia mwelekeo wa mwalimu ndio utatupa nafasi ya mwelekeo wa timu kwa msimu unaofuatia. Kwa hiyo hivi sasa na management inapitia taarifa hiyo kuona kama mwalimu kapendekeza kwa ajili ya suluhu matatizo ambayo kila mtu ameyaona kwa msimu tuliokuwa nayo ambao tumepitia, ambayo kwa kipindi kigumu sana. Kwa hiyo baada ya kupitia taarifa hiyo, mapendekezo ya nani anaingia kwa nafasi zipi nadhani yatatoka baada ya siku chache.
Tumeshuhudia msimu huu wa 2019 2020 timu yao kidogo ikifanya katika jitihada za kujinasuru kutoka ya kushuka daraja. Imeponewa sema tundu la sindano katika hili. Nyinyi msimu huu mmetazamaje kama viongozi wa Mbeya City?
Ulikuwa ni msimu mgumu sana kama ulivyozungumza kwamba kwa msimu tulipitia tundu la sindano, ni kweli. Kwa msimu mgumu sana wa ligi, na niseme ni uzoefu wa namna yake, kwa sababu hatujawahi kuwa kama klabu kupita katika nafasi kama hizi kwa kipindi kama hiki ambacho kimetokea. Na niamini kwamba kuelekea msimu ujao hayo tutachukua kama mafunzo. Niamini kwamba msimu ujao utakuwa na maboresho makubwa baada ya msimu huu kuwa kumalizika ambavyo kumalizika katika nafasi ngumu kiasi hicho.
Ni mapungufu gani ambayo mmeyaona katika msimu uliopita sasa mnaamini kwamba msimu ujao mtayafanyia kazi kisasa na timu endelee kufanya vizuri zaidi?
Ya kubwa ni mapungufu eneo kubwa la ufundi, kwa maana kwamba timu ilikosa nguvu ya kushindana ndani ya uwanja katika nafasi kubwa na katika maeneo mengi. Kwa hiyo hata ripoti ya mwalimu na taarifa yake nadhani itazungumzia maeneo hayo makubwa zaidi, na msisitizo na mkazo utakuwa katika maeneo hayo ili kupa nafasi timu kushindana kwenye ligi na kuwa mshindano wa kweli.
Mbali na hayo katibu mkuu, kuna swala hili kidogo la mwalimu limekuwa na changamoto kidogo, watu wakisema ataondoka, wengine wanasema aondoki, na nyinyi ndio uongozi ambao mnatakiwa kutoa taarifa hizi. Swala hili la mwalimu koje?
Swala la mwalimu ni swala la management ambao naamini itatoa maelezo siku chache zijazo, lakini yangu matumaini kwamba ushirikiano wa management na mwalimu sio mbaya. Kwa hiyo kwa vile tutakavyokuwa na tutajulishwa na kufahamu fika.
Kulingana na katibu mkuu Emmanuel Kimbe, ni mapema mno kujua ni mchezaji yupi anatoka ama mchezaji yupi anasalia, lakini yote tisa bado sasa hivi ni mapema sana, kwani wamepokea ripoti ya mwalimu, hivyo kama management wanalo jukumu la kuifanyia kazi, na taarifa yake kulingana na yeye Kimbe anasema ataitoa mapema tu, nani atakuwa amesalia, nani atakuwa ameondoka ama kuendelea na majukumu mengine kunako kulitumikia soka la Tanzania nchini. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Asante Kakuru Msimu kutokea huko Mbeya. Nami ni Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea hapa kunako Mshike Mshike Viwanjani. Viwanjani, karibu kwa mara nyingine tena. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Bado tunaangazia swala zima la usajili, na nikuambie kwamba Dodoma Jiji FC ambao ndio mabingwa wa ligi daraja la kwanza baada ya kuichabanga Gwambina FC kwenye mchezo wa fainali imeanza kujiweka sawa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo wanatarajia kufanya usajili babu kubwa ili kuendana na kasi ya VPL. Allen Silveri kutoka Dodoma anakuja na taarifa zaidi.
Dodoma Jiji FC ambao ndio mabingwa wa ligi daraja la kwanza baada ya kuichabanga Gwambina FC kwenye mchezo wa fainali imeanza kujiweka sawa kwa ajili ya msimu ujao wa kuanza ligi kuu. Uongozi wa DFC baada ya kuwa kimya tangu kuibuka mabingwa, tayari mashabiki wake wanataka kuona kikosi hicho kikisajili wachezaji watakaotoa ushindani.
Wajitahidi kutumia pesa. Mpira ni pesa, watumie pesa, wasajili wachezaji wazuri, wafungaji, wazuiaji, viungo, timu kila msimu ishiriki hata msimu mitatu minne mitano, sio eti leo imepanda kesho haipo. Hatutaki.
Wachezaji wanaokuja Dodoma FC ni wa kiwango cha kimataifa, na mkurugenzi kathibitisha mchezaji yoyote kutoka dunia hii hata nje ya nchi atakuja kucheza Dodoma FC Football Club.
Kwanza timu iepuke makundi, Moja, kwa sababu tukishaingiza timu za Simba na Yanga tutaharibu timu mapema sana. Lakini hii timu pia inatakiwa wachezaji, hata kama kutafanyika mabadiliko, yasifanyike ya kuacha wachezaji wengi kwa wakati mmoja.
Ombi la mashabiki limeanza kuwekewa mikakati, na hapa mkurugenzi wa jiji Godwin Kunambi anasema watafanya usajili kulingana na ligi kuu na fedha ipo.
Maana wachezaji akionekana ni bora zaidi anakuwa na kiburi kidogo. Sasa ili kuondoa kiburi tunaleta wachezaji katika namba moja, wao wawili, kwa na ushindani. Hii timu inakwenda kuwa bora. Na nilisema awali, usajili huu tunaenda kufanya wachezaji 11. Tunakwenda kwa sababu fedha ipo. Na timu ni fedha jamani. Kwa hiyo wachezaji hao ambao tunakuwasajili watakuwa wachezaji wa ligi daraja na wa Premier. Waliocheza ligi kuu. Wa kisasa, vijana wenye uwezo. Lakini pia tulionao kama vijana hao wanaoendelea, tunao vijana wa mahiri wamefanya kazi nzuri zaidi.
Uongozi wa Dodoma Jiji pia umekata mzizi wa fitina kuhusu hatima ya kocha wa klabu hiyo Mbwana Makata na kueleza ataendelea na jukumu lake.
Mbwana Makata kubaki ni jambo ambalo halina mjadala. Labda niseme tu ni kocha fulani ana sifa zake, unajua. Unajua Mbwana Makata hajaanzisha, hajapandisha tu hapa Dodoma Jiji. Utakumbuka Mpwapwa na timu zingine. Amepandisha daraja ya kwanza. Sasa walikuwa wanafanya makosa kumuondoa. Unajua unamuondoa kocha ambaye ametengeneza kikosi kilichopandisha hadhi ya timu kwenda walikuwa wanaita, kuna hoja watu wana maneno maneno. Juzi kati wakasema wao ana sifa. Mbwana Makata ana license ya coaching ya Premier.
Kama hiyo haitoshi, mkurugenzi wa jiji akatuma salamu zake kwa klabu za Simba na Yanga kwa kusema wakae mkao kugawa pointi 3.
Tunakwenda kuwapiga Yanga na Simba. Akija Yanga hapa anapigwa, akija Simba hapa anapigwa. Sisi hatuna watani wa jadi. Ni makao makuu ya nchi, lazima tuipe heshima yake.
Mipango yote hii iliyoelezwa na mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi ni kuhakikisha Dodoma FC inakuwa timu ambayo itaingia kwenye ushindani wa soka hapa nchini. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Simba Queens, kikosi cha wanawake cha Simba Sports Club rasmi kimetangazwa kwa mabingwa wapya wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara. Ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Baobab Queens ya Dodoma kwenye uwanja Uhuru hapa Dar es Salaam umetosha kuwapa ubingwa wao wa kwanza katika ligi ya wanawake baada ya kufikisha alama 53 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote. Simba Queens chini ya kocha wao Musa Hassan Mgosi wametoa taji hilo huku akiwa bado na mechi mbili mkononi kabla ya kumalizika kwa ligi kuu ya wanawake msimu huu. Mchakato wa kubadilisha jina la uwanja wa Taifa kuwa uwanja wa Benjamin Mkapa bado unaendelea katika uwanja huu, ambapo meneja uwanja amesema wanatarajia kuweka ubunifu wa hali ya juu kwenye jina hilo ili kuendana na hadhi ya hayati Benjamin William Mkapa. Crispin Malangu Hauli na taarifa ya kina.
Imepita wiki moja ama siku 7 tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Pombe Magufuli atangaze rasmi uwanja huu wa Taifa kuitwa uwanja wa Mkapa, na zoezi ambalo lilikuwa likiendelea ni zoezi la kuondoa maandishi yale ambayo yalikuwa yameandikwa Tanzania National Stadium, na baadaye wabunifu wakiwa wamekamilisha kazi ya kutengeneza nembo ile ama jina lile la uwanja wa Mkapa itakuja kubandikwa. Ninaye meneja hapa wa uwanja huu wa Taifa, Nsajigwa Gordon, yeye atatuambia pengine mpaka sasa zoezi likoje.
Mchakato uko unaendelea sasa hivi kwa wataalamu wetu kuendelea kudesign na kuweza kutupatia kitu ambacho kitakuwa na quality nzuri, kwa sababu Mheshimiwa Mkapa, kumbuke, alikuwa ni rais wa awamu ya tatu, kwa hiyo tunatakiwa tuweke kitu ambacho kinaendana na hadhi yake. Kwa hiyo wataalamu mpaka sasa wanaendelea na utaalamu wa kudesign. Nafikiri muda si mrefu mchakato huu utakamilika na wizara sasa itaanza hatua ya kubandika hilo jina.
Namna tambo zimeanza za kuelekea mchezo wa hisani wa Samakiba, ambapo manahodha wa timu hizo Mbwana Ali Samatta na Ali Kiba wametunishiana misuli kwa timu Kiba kuweka wazi kuwa msimu huu ni wa kwao na wameshajua walipokuwa wanakosea misimu iliyopita. Timu Zokalugira anatiririka kwa kina.
Katika dimba hili la Taifa kuelekea siku ya Samakiba Agasti 8, siku ya Jumapili. Leo hii wamepata fursa ya kuzungumza na vyombo vya habari mambo mbalimbali, na hapa tu katika dimba hili la Taifa nianze na msemaji wa Samatta, usi mwingine ni Haji. Haji bwana, karibu.
Uko sawa sawa? Niambie.
Poa poa.
Msemaji mwenzako yuko wapi?
Kaumwaga.
Kamwaga vipi? Wewe una fiti na wewe?
Hana hela.
Kivipi?
Sasa hela kutoka huko wapi anakaa? Unajua kwanza nani anafanya nini, kazi gani?
Mwalubadu anakumaliza huyu, ehe.
Na yuko kule kwenye taasisi ya kusaidia wazee kuwafunga nepi. Si unajua Ulaya wanawakirimu wazee. Sasa watamwachiaje kipindi cha corona? Kwa hiyo maskini ya Mungu, basi tena ndio hivyo.
Jamaa anasema msemaji wako amefeli. Na sababu ameziweka wazi, umezisikia.
Yeye anasema kipindi cha corona yeye alikuwa France, akawahi kurudi. Anasema Mwalubadu hana hela, wakati yeye walimfukuza Ufaransa baada ya kuona kwamba corona sije kaongeza corona huko Ufaransa. Mwalubadu anakuja akipata nafasi katika hii game atakuwepo, lakini vile vile usemaji maneno yanafika kokote alipo, atajuta leo usiku.
Mimi nafikiri ukimwangalia Ali tayari ameshavaa nguo nyeusi, anajua nini kitakachotokea.
Wewe umevaa nini hapa?
White. Hii ya furahi, hii ya furahi.
White.
Sogea.
Unaogopa nini?
Jamani, Mnapokuwa mmeona nguo nyeusi maana yake nini?
Unaogopa?
Msiba.
Kadedi, msiba huo.
Tunakumaliza shekhe.
Tulio.
Tunaitazamaje pambano, watu wako, kikosi kizima ambacho umekiweka?
Kikweli tumejipanga vizuri na namshukuru Mungu kwa kushirikiana na waandishi wa habari, kushirikiana na Azam kutubeba kama hivi. Tumeona ni vyema tulifanye hili kwa sababu ya uchovu wa watu, umeelewa? Japokuwa tulikuwa tumeplan vitu vingi sana kufanya this year, ila corona ikacrash vitu vyote hivyo.
Taendeleza ubabe au ndo imeishia hapo?
Mimi nina uhakika naenda kushinda mchezo wa tarehe 8. Bila shaka. Bila shaka kabisa.
Bila shoka na kwenda kushinda mchezo tarehe 8.
Amesema shoka.
Shaka na shoka lipi kali?
Sawa, tutaona.
Huyu ana mdomo huyu. Lakini sisi tutamalizia hapa. Kutane kwenye Azam TV siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuangalia hiyo mechi. Ubwa mdogo. Safari sita. Tulianza kuwapiga 4, tukapiga 6. Safari yani naongezeka 2 2. Kwa hiyo hii season 3 8 8.
Haya bwana, mambo yatakuwaje ni jambo la kusubiri na kuona Agasti 8 katika dimba hili la Taifa, dimba lenye viwango vya daraja la juu. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Team Karugira, Azam Sports.
Nami kutoka hapa katika studio zetu za Tabata TOT, langu jina ni Fatma Abdallah Chikawe na nikutakia usiku mwema.